Uongozi wa wizara unatambua na kuthamini kazi kubwa inayofanywa na nyie watetezi wa haki za binadamu, na tunawashukuru kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana na sisi katika kuhakikisha tunakuza na kuendeleza na kuhifadhi haki za binadamu hapa nchini kwa maslahi na mapana ya Watanzania wetu. Lakini vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa namna ambavyo tumeshirikiana katika uandaaji wa taarifa ya nchi ya mzunguko wa tatu au ya duru ya tatu ya mapitio katika kipindi maalum. Kama ilivyoelezwa na kama mnavyokumbuka, tumeshirikiana katika hatua zote toka mapendekezo ya duru ya pili yalipoafikiwa mwaka 2016, tukaweka mikakati ya pamoja, tukawa na vikao vya pamoja vilivyohusisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na wadau nyie muhimu, Shilagi, asasi zisizokuwa za serikali chini ya uratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu pamoja na Save the Children na Legal Human Rights Center. Kongole na pongezi kwenu nyote kwa namna ambavyo tumeshirikiana. Ushirikiano huo ndio uliowezesha nyie kuweza kuandaa na kutoa taarifa yenu ya midterm review, lakini na taarifa ya nchi ya kipindi cha miaka 4 katika mapendekezo yale 227 ambayo yalikuwa yameletwa kuhusu nchi yetu. Lakini pia kwa ushirikiano wenu ndio ulituwezesha kuweza kupata taarifa ya nchi ambayo kama sote tujuavyo, sisi serikali tuliweza kuwasilisha taarifa ya nchi ambayo ilikuwa na maoni yenu na maoni ya serikali zote mbili, na taarifa ya nchi hiyo tuliwasilisha mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu kwenye Secretariat ya Baraza la Haki za Binadamu. Na kutokana na kuwasilishwa kwa taarifa hiyo ya nchi ambayo ilikuwa inadadavua na kubainisha hatua zilizochukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutekeleza mapendekezo yote tuliyopokea na kuyaridhia kwenye duru la pili, ndiyo ilikapelekea sasa tuweze kuwasilisha taarifa yetu rasmi, ambako ujumbe wa Tanzania ukiongozwa na waziri mwenye dhamana masuala ya katiba Profesa Palamagamba Aidan Kabudi tuliwasilisha taarifa yetu rasmi kwenye working group ya Baraza la Haki za Binadamu tarehe 5, na nchi wanachama wote wa Baraza la Haki za Binadamu zilishiriki kikamilifu. Na taarifa yetu ilipowasilishwa kwa misingi ya kusomwa, tulipokea maoni na mapendekezo 92 kutoka kwa nchi 92 za Umoja wa Mataifa, za Umoja wa Mataifa ambao ni wanachama Baraza la Haki za Binadamu, na mapendekezo yaliyopokelewa yalipongeza nchi kwa hatua ambazo tumekuwa tukizichukua katika kukuza, kuhifadhi na kulinda haki za binadamu. Na kama ambavyo mtapitishwa na jopo la wataalamu, kwa sababu nimejulishwa kikao cha leo ni kikao kazi kwa ajili ya kupitia mapendekezo, mtaona namna nchi zilivyotoa mapendekezo yake, lakini zilipongeza namna tulivyochukua hatua katika kuhakikisha Tanzania watoto wetu wanapata elimu, namna tulivyoboresha huduma za kiafya, haki za binadamu zile za makundi, mfano watu wenye ulemavu, wazee, watoto, wanawake na yale watu wa asili, lakini na maeneo mengine, upatikanaji wa taarifa, uhuru wa kujieleza, yote tulipata pongezi, lakini pia tukapata maoni ya nchi juu ya namna tunavyotakiwa kuchukua hatua katika kuboresha maeneo mbalimbali ambayo walidhani ni vyema tuchukue hatua zaidi, na yaliangukia maeneo mengi. Mengine ni yale ambayo yanaendana na sheria na taratibu, tamaduni, sera, mila na imani zetu na ambayo kimsingi ndio iliyapelekea sisi kama nchi tuweze kuyakubali kwa hatua ya kwanza. Na nisisitize, mapendekezo tuliyokubali ni kwa hatua ya kwanza. Mchakato utakamilika mwezi wa pili na watatu mwaka 2022. Kwa hiyo tuliyokubali 108 ni kwa hatua ya kwanza, tukiwa pale kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukasema tukubali, lakini nitaeleza huko mwanzo na kadri tunavyoendelea. Kwa hiyo kati ya ambayo tuliyakubali kimsingi ni yale yanaendana na katiba, sheria, mila na tamaduni na imani za nchi yetu, na yapo ambayo yaliibuliwa pia ambayo tunaona yana ukakasi, na kwa hiyo tuliyaweka kwenye kundi la yaliyoonwa au yaliyokuwa noted. Kwa lugha za kidiplomasia hatuna yaliyokataliwa, na pia nitalidadavua kwa maana yake kadiri ninavyoendelea kueleza, ili sasa mnapojadili tuwe na uelewa pamoja, sio kwamba yamekataliwa, yameonwa, yamekuwa noted. Sasa kati ya yaliyoibuliwa na nchi zilizochangia 92, yapo ambayo kimsingi ukiangalia yanakinzana na katiba, sheria, taratibu, kanuni, mila na imani zetu. Mathalani, yapo yaliyohusu adhabu ya kifo kwamba iondolewe, utakuta tumeyaona kwa lugha iliyotumika. Yapo yaliyoongelewa ubakaji ndani ya ndoa, kwa mila na tamaduni za huku, mke ni wangu afu niambie nimembaka, sisi tuliona tuyaweke pembeni. Kuna yaliyohusu masuala ya ushoga, hayo straight moja kwa moja hayawezi kukubaliwa, hayatujadili. Shoga na usagaji no. Na yaliyohusu mikataba ambayo tunaona tukisaini na kuridhia bado inakinzana na sheria zetu, hayo tumeyaweka pembeni. Lakini kama mtakavyopitia pendekezo moja baada ya jingine, mapendekezo mengi yanajirudia. Sasa kwa mfumo tulionao wa mapitio katika kipindi maalum chini ya Baraza la Haki za Binadamu, likitolewa na nchi, hata kama limesemwa na nchi 30, linahesabika ni pendekezo. Kwa hiyo utashangaa kwa nini idadi inaongezeka. Inaongezeka kwa sababu mfumo tulionao wa Umoja wa Mataifa ni kwamba kila nchi ikisema, hata kama nyote mngelirudia, nyote mnahesabika ni pendekezo. Kwa hiyo wingi usiwatishe, mtaona mengi yamejirudia. Lakini kama alivyoeleza Onesmo Mruma, bahati bwana akasema ni mbaya, mfumo na utaratibu waliokuja nao katika duru hii ya tatu ya tathmini na mapitio katika kipindi maalum, wameondoa kundi muhimu ambalo lilikuwa ni la nne, ni mapendekezo ambayo yalikubaliwa kwa kiwango fulani au nusu ya pendekezo. Sasa kwa kuondoka kwa kundi hili tumebaki na makundi matatu: mapendekezo yaliyokubaliwa, mapendekezo yaliyochukuliwa ili yakafanyiwe kazi zaidi, na nitaeleza, na mapendekezo yaliyoonwa au yaliyokuwa noted. Kwa sababu lugha wamekataa ile ya uongo unakataa, huwezi kukataa pendekezo la nchi mwanachama mwenzio. Sasa utaona yale ambayo tumeyaona kwa hatua ya kwanza ambayo ni 132. Mengi unakuta 95% inaeleza mambo ambayo yanaendana na sheria na tamaduni za nchi yetu. Mwishoni wanaweka kaneno kadogo kenye ukakasi. Ukilichukua kwamba nimelikubali, ina maana umekubali na kale kaneno kalikochomekwa mwishoni. Nakumbuka nikiwa Geneva nikaongea na Onesmo Mruma kwamba hizi nchi zimepewa siku 7 ya kurekebisha mapendekezo mpaka ilikuwa mpaka tarehe 26 mwezi uliopita. Nikasema tumieni forum zenu kushawishi waondoe hivi vitu vidogo vidogo. Sisi tulikuwa tayari kuchukua mapendekezo yetu isipokuwa yale yanayokinzana na katiba, sheria na mila na tamaduni za nchi yetu. Bahati mbaya haijafanyika, lakini bado tunao uwanja wa kurekebisha mpaka hiyo mwezi wa pili au mwezi wa tatu mwakani.
Kwa kimsingi kama ilivyoelezwa ni kwamba katika hatua ya awali tumekubali mapendekezo 108, tumedifaa mapendekezo 12, yaani tumeyachukua kuyafanyia kazi zaidi, na mapendekezo ya 12 ni yale yanayogusa masuala yanayohitaji uamuzi wa kisera au rasilimali fedha, mtayaona. Sasa kwa utaratibu lazima turudi nyumbani tushauriane na mamlaka husika ili tupate msimamo wa serikali. Lakini pia na ndani ya yale ambayo tumeyanoti ama tumeyaona 132, haimaanishi hata kama tutaenda na msimamo huo hautayatekeleza. Hasha. Kwa mfumo wa sasa hivi unatekeleza yote yanayoendana na katiba, sheria na taratibu za nchi yako. Yale ambayo hayaendani utaeleza haya hayaendani. Na kama nilivyoeleza pale hapo awali ni kwamba haya 132 kusema tumeyanoti, tumekuja tufanye mashauriano hapa ndani baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, baina ya serikali na taasisi zake, baina ya serikali na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, na baina ya serikali na asasi za kiraia. Lengo ni tupate msimamo wa pamoja, na kama ilivyoelezwa, baadhi serikali tunaendelea kuchukua hatua. Kwa hiyo mpaka tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2022 ambapo tutawasilisha taarifa rasmi ya nchi ya mapendekezo tuliyokubali au tuliyoyadifaa ama tuliyoyanoti. Of course kudifaa kutakuwepo tena, ni tuliyokubali ama tuliyoyanoti. Kuna mambo mengi yatakuwa yamebadilika. Mfano ni masuala ya mabinti wanaopata ujauzito wakiwa mashuleni. Serikali tumeshatoa haraka na utaratibu unawekwa kuhakikisha wanarudi na kuendelea na mkondo wa elimu. Lakini pia kuhusiana na masuala ya uhuru wa vyombo vya habari na vyombo vya habari vilivyofungiwa, hatua zinachukuliwa kupitia Wizara yetu ya Habari na Mawasiliano. Nimeshakutana na wadau na kesho tulikuwa na kikao na watu husika, na maelekezo ya mamlaka Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kwamba lazima tulimalize. Kwa hiyo najua na imani mwezi huu unaweza ukawa wa neema tukalimaliza, lakini na maeneo mengineyo. Kwa hiyo niseme kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya Wizara ya Katiba na Sheria, tumerudi na haya mapendekezo. Lengo ni tuyasambaze yote 252 kwa wadau, serikali, taasisi, mamlaka, asasi za kiraia, ili tuyajadili kwa pamoja, tupate mawazo na ushauri wa wadau wote ikiwemo nyie, na kisha tutapeleka kwenye kikao cha makatibu wakuu ili tupate maelekezo ya kiserikali kabla hatujakamilisha orodha ya mwisho ya mapendekezo yaliyokubaliwa na mapendekezo ambayo tutaona yana ukakasi tutayanoti mnamo tarehe 14 mwezi wa pili 2022. Kwa hiyo ni wasihi na ni wapongezi waandazi wa mkutano huu kwamba mmeandaa mkutano huu mapema, dhamira ikiwa ni kuyasambaza mapendekezo, lakini dhamira kuu ya mkutano wa leo ikiwa ni kuyachambua kwa mapana yake kwa kuangalia katiba, sheria, kanuni, taratibu, mila, imani na desturi za nchi yetu, lakini na mikataba ya kimataifa ambayo tumeisaini na kuiridhia, ili muweze kutupa ushauri kwa kila pendekezo na hususan yale ambayo tumeyanoti kwa hatua ya awali 132 na ambayo tumeyadifaa yale 12. Sisi Wizara ya Katiba na Sheria tuko tayari kufanya kazi kwa karibu sana na nyie Kwa sababu sisi sote na nia ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuona Watanzania wote wa kada zote, wa makundi yote wanazifikia haki, wananufaika na haki, na haki kwa ujumla zinakuzwa, kuhifadhiwa na kuendelezwa kwa maslahi ya Watanzania na makundi yote. Napoongelea makundi yote ni makundi ya wanahabari, asasi za kiraia, hizo sheria mnazosema zenye ukakasi, lakini niseme hadharani, huwezi ukawa na sheria, kanuni, taratibu zisizokutaka uwajibike. Hakuna nchi isiyokuwa na taratibu wala sheria wala kanuni, na lazima tukumbuke misingi ya ufurahiwaji wa haki za binadamu. Haki yako inaishia haki ya mtu mwingine inakoanzia. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na nchi ambayo ina sheria za kuruhusu tu na kukupa tu basi, yani na kukuelekeza tu bila mipaka. Ile mipaka iliyoainishwa kwenye ibara ya 30 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima iunganishwe na mingine inayonyambulishwa kwenye sheria na kanuni husika, lazima tuizingatie. Vinginevyo tutakuwa hatuna nchi. Kwa hiyo ni kweli kuna sheria tumeambiwa turekebishe, tutazitafakari, tutazitazama, tutarekebisha kuwezesha wadau mbalimbali kuweza kufanya kazi zao vizuri, lakini kwa kufurahia haki na kutimiza wajibu wao, kwa sababu Tanzania inatuhitaji sisi sote. Tunaelewana ndugu zangu? Serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria ambayo tumepewa dhamana ya kuratibu na kusimamia mchakato mzima wa uandaaji wa taarifa na kuratibu utekelezwaji wa mapendekezo ya UPR, tuko tayari kushirikiana na nyie, milango iko wazi, na niwapongeze kwa kikao hiki, na sisi tutaandaa cha kwetu, tutawaita mwasilishe mapendekezo yenu tuweze kuyafanyia kazi, ili hatimaye tupate orodha ya mapendekezo ambayo uzuri tunaenda kutekeleza sisi sote. Uzuri wa mapendekezo ya UPR, watekelezaji ni sisi sote. Kwa sababu, kwa nini nasema ni sisi sote? Kwenye asasi zisizokuwa za kiserikali wanatoa huduma ya elimu, wanatoa huduma za afya, si ndio? Wanawezesha wananchi kiuchumi, si ndio? Tunaelimisha wananchi juu ya haki zao za kiraia na kisiasa, haki za binadamu, namna ya kufikia, namna ya kupata haki. Kwa hiyo sisi sote tunategemeana, na siku zote nimekuwa nikisema asasi za kiraia ni mkono wa kuume wa serikali. Mnafika mahala tusipoweza kufika, mnaibua mambo yaliyojificha. Kwa hiyo nyie ni wadau wetu wakubwa. Sisi tuko tayari kufanya kazi na nyie, ili sio tu kwenye eneo la UPR, kwenye michakato mizima ya utekelezaji na ukuzwaji na uhifadhi wa haki za binadamu. Na mara baada ya mapendekezo kupitishwa rasmi mwezi wa pili na watatu 2022, tutaweka mfumo mzuri wa kushirikiana wa kufuatilia mapendekezo, kwa sababu serikali imekuwa ikifanya mambo mengi kupitia wizara zake, wakala, idara na taasisi zake, lakini na nyinyi. Lakini ukweli ni kwamba hatuna mfumo mzuri wa kupata mrejesho wa namna mapendekezo yanavyotekelezwa kwa ngazi zote, kutokana na kwamba nchi yetu ni kubwa. Kuna mengine yanafanyika kiutawala, mfano kwenye wilaya fulani yanafanywa na mheshimiwa madiwani, yanafanywa na mheshimiwa wenyeviti wa vitongoji, vijiji, mitaa, viongozi na watendaji mbalimbali. Tutataka sasa tuwe na matrix, tuwe na jedwali ambalo litashuka mpaka chini kupitia TAMISEMI, lakini itaenda kwenye kila wizara, idara, taasisi za serikali, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa asasi zisizo za serikali, sote tuwe tunatoa angalau kila robo ya mwaka tupate kilichojiri, kwa mwaka tupate kilichojiri, ili mwisho wa siku tunatoa taarifa iliyosheheni na iliyoshiba ya mambo yanayofanywa na nchi yetu, yanayofanywa na Watanzania katika kucomply na kutekeleza matakwa ya Umoja wa Mataifa kwa mujibu wa mikataba tuliyosaini na kuridhia, lakini katika kuhakikisha Watanzania wetu Wananufaika, wanafurahia na kuzifikia haki zao kwa mujibu wa katiba, sheria na taratibu zilizopo.